Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo ndani ya jiji kuu la Nairobi, ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Wacha inyeshe tutakasike, kila mtu anaishi kwa anachokiamini. Waamuzi wa siku ya leo wanatoa vyumbani kule wachezaji wa timu zote mbili, ikiwa mpira unaruhusiwa kupigwa 2025 mwaka 2026. Kikosi chake mwalimu anayeshika zamu James Mulinge Ndeto, mfumo wa 4-4-2, alichukua mikoba baada ya kuondoka kwa Stephen Ochola, lakini hapo awali shiri kwenye kikosi Pilato wakati siku ya leo ni Brook Philip anasaidiwa na Boniface Karanja la kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Mwalimu AFC Leopards hajafanya badiliko lolote kwenye kikosi chake. Afrika Tasi, Brian Nyongesa, Emmanuel Lwangu, Casey na Vincent Mahiga. Eneo walinda lango Fred Ambani ndio mwalimu kwa upande wa AFC Leopards. Huenda labda ikawa aka uondoa ukame waliokuwa nao wa kutobeba taji pasi yao. Anaipata Hassan Beja Shoka Kitsao. Shoka amegeresha, inaletwa kwake Tyson, amekataa Muchika Bonventure Muchika. Marking yao haikuwa bora, walisahau kabisa Bill Clinton Okite, lakini Muchika Bonventure Muchika alifika. Emmanuel Luangu anafanya switch of play kumtafuta Vincent Mahiga, anaipata Victor Muno Chami Dario Silven Ricks anatafutwa kweli kweli leo na anaye on target mbili zote zimeshuka kwake Victor Muno Chami Dario. Litana uzuri pale pale akataka kuachia fataki. Alishinda mechi ya mwisho dhidi ya Kakamega Homeboyz 1-0 akifunga Joseph Irungu Aidha King John. John Kago inapigwa pass kwake Mushiri, inaletwa ndani huku kwake Nyongesa, ameshindwa kuweka kwenye golibeta kama alivyoamrisha Boniface Mushiri. Amekosa tu kupa mwelekeo unaofaa mpira kukaa kwenye kamba. Anaipata tena Nyongesa sasa, wanao nafasi Ulinzi Stars. Nyongesa, Nyongesa amekataa Afrika Tasi. Rotunda Ochieng hapa ambapo alipata Nyongesa, ikawa ni wawili dhidi ya mmoja, akamchekecha wa kwanza, akatoka Afrika Tasi na kumnyima nafasi ya kuweka mpira kwenye kamba ule. Wanakosa utulivu wanapofika. Nafika kwake Hassan Beja Shoka Kitsao, jaribu kupambana mbele yake John Kago, inaletwa ndani huko Kelly Okonji Madada last ball. Wakati ambapo unakosa furaha labda kuwa bosi anakuudhi nyumbani huko, lakini ukifika Nyayo unaipata furaha ya Ingwe, unaipata asali na maziwa, tabasamu inakuja, unasahau kinachokutesa, unasahau kinachokuumiza, unaikumbuka furaha tu. Kelly Okonji Madada anawatanguliza wanaingwe, goli lake la nne msimu huu. Walishtukiza tu, akapita nao Hassan Beja Shoka, akaileta cutback nzuri. Wote walikuwa wamekwenda kukaba ndani, wakasahau kuwa yupo mtu ambaye anaunyemelea mpira. Kelly Okonji Madada hakuhitaji muda mwingi wala touches nyingi, mpira wake wa kwanza tu amekwenda kukamisha kwenye kamba, na mwisho wa siku umekwenda kuishia kwenye kamba. Sylvain Ricks hakuwa na nafasi ya kuweza kuzuia mpira ule. Ni furaha sasa kwa wanaingwe, top goalkeepers ambao wamewahi kuwepo ndani ya taifa la Kenya. Mzee Madoba Inaletwa fupi, Emilio Okello bado ajenda. Hey, Musaundo Pele anataka kufunga pia naye kwa ameanza fupi wakati anafanya clearance haikwenda mbali, lakini alifanya uzuri kabisa Silvan Ricks kuhakikisha kuwa ameliziba lango lake kabisa. Tabaki na tatu. Victor Muno Chami Dario amekwenda kulazimisha kona. Mzee Madoba James Kinyanjui. Zipo mechi ambazo AFC Leopards watajutia kuweza kupoteza katika safari yao kuendea ubingwa. Emmanuel Wangu! Bao lake la kwanza msimu huu Emmanuel Wangu linakuja katika wakati mzuri kabisa. Hata hili bao litaongeza joto kwao. Kama wanasikia baridi, basi bao la pili hili limebeba joto kali, joto la kutoka pwani kule, joto ambalo litawaweka uzuri kumaliza msimu. Assist yake mzee wa Madoba James Kinyanjui, hakuna mtu aliyekuwa amemfanyia marking na mpira umeishia moja kwa moja kwenye kamba. Emmanuel Wangu aliruka free header, aliishiwa nguvu kabla mpira kuishia kwenye kamba. Sylvain Rix Omondi amekwenda kuondoa Boniface Kweyu Munyendo. Wapo watu ambaye watafurahi kwa matokeo waliopata Ulinzi Stars siku ya leo. Wapo watu ambao watahuzunika na matokeo waliopata AFC Leopards siku ya leo. Ligi kwa sasa imenoga kweli kweli. Relegation battle inakwenda kuwa tamu na ngumu kwa wengine, ila title race vile vile inakwenda kuwa tamu na inakwenda kuwa chungu. Wapo watu siku ya mwisho watakwenda kufurahi kweli kweli, lakini wapo watu siku ya mwisho watakwenda kulia machozi, machozi ya uchungu, machozi ya damu, machozi ya kushushwa daraja, lakini kutakuwa pia vile vile na machozi ya furaha. Edward Odhiambo this hajafurahi kwa kilichotokea siku ya leo. Ulinzi Stars wanajipata katika nafasi ngumu, katika simu ambalo kulitoa kila kukicha kunakuwa na ugumu. Kwa AFC Leopards wao sasa ni kuzidi kumwombea mpinzani njaa. Ni kama kuku, ni kama pipi, unapoelekea mwisho ndo utamu unanoga. Imetamatika kutoka uwanja wa kitaifa wa Nyayo. AFC Leopards 2, Ulinzi Stars bila. Mekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.